Leo bwana, tumepata bahati ya kupiga stori na moja ya wahusika katika movie nzuri kabisa inayoendelea sasa hivi ya Snake Boy ya mwanetu mwenyewe Clamvevo. Story bwana hapa na Kipara. Kipara, mambo vipi?
Fresh kaka, kwema.
Kwema kabisa bwana. Tumeona kuna kazi nyingi sana umekuwa ukifanya na Clamvevo, Best Friend humo, tukiangalia Big Boss humo, hii hapa sasa hivi mnaendelea nayo Snake Boy humo. Labda siri imekuwa nini kila episode zinazoendelea wewe unakuwemo?
Siri ukigaiwa nafasi kuitumia vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo siri. Siri ni kufanya vizuri tu basi, hakuna siri nyingine yoyote. Yeah.
Ni umefikia level sasa kama umeaminika kabisa mpaka ni Clam kama mwanao hivi.
Yaani ndo hiyo kufanya vizuri, kwa sababu unajua ukifanya vizuri mtu anakuamini. Nikimpa nafasi hawezi kufanya kitu kibaya. Ila ukifanya kitu kibaya mtu hawezi kukuamini kabisa. Anajua huyu nikimweka ataharibu kazi yangu. Yeah.
Labda katika ufanyaji wa kazi kuna ugumu gani ukifanya kazi na Clam au na watu wengine?
Ugumu uliokuwepo, Clam anapenda kitu kizuri. Huo ndo ugumu namba moja. Kwa sababu kuna mtu mwingine ukifanya hata ovyo anaona ni sawa, ila ukifanya vibaya tu basi mnagombana. Huo ni ugumu. Na ugumu huo naweza nikasema ugumu pia kwa sababu mtu pia anayependa ufanye kitu kizuri ni mtu ambaye anakupenda, anapenda ufike mbali, usogee, upushi. Mimi naweza nikasema nimepita sana sehemu nyingi katika watu wa YouTube wao waliochafua chafua, mimi nimechafua akaunti nyingi sana. Ila kote nilipopita, nilipofika hapa kwa Clam, nimeanza kufanya kazi, watu wengi wananiambia da, toka tuanze kukujua unaigiza, sasa hivi umechange, sasa hivi yani ndo unatisha sana ya.
Kila mtu anaonyesha uwezo wake kabisa.
Ya, yani na hapa bila kuonyesha uwezo ndugu yangu hapa unakuwa chali. Ina maana lazima ufanye kitu kizuri, kwa sababu mimi bosi wangu story yake anaangalia, story inamhitaji mtu fulani. Basi wewe ndo utacheza. Sio kwamba tuseme bwana story boy inamhitaji Mwakatobe, hapa tuchange tumweke Kipara, hakuna, atakaa tu Mwakatobe. Kwa hiyo wewe unapofanya vizuri kila siku unapo improve, bosi kichwani anakufikiria. Ngoja nimtungie hapa Kipara katika hii episode atacheza sini 10, au Mwakatobe katika episode atacheza sini 30 au 20. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri pia ndo bosi nayo pia unampa changamoto kichwani kwake akuweke wapi.
Mashabiki wamewapokea kwa nguvu sana ili kundi ambalo la Clamvevo, yani kwa ujumla mmepokelewa kwa nguvu sana, mna mashabiki wengi sana. Mnajivunia nini katika hilo?
Sisi tunajivunia kazi nzuri. Kazi nzuri ndo kujivunia. Ukifanya kitu kibaya huwezi kuwateka watu na kuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri, kwa sababu kitu hakiongopi, kwa sababu tunapost YouTube dunia nzima wanaona. Kwa hiyo wakiona ndo vile wanaenjoy, wanafurahi, wanapenda. Kwa hiyo ni kazi nzuri tu. Yeah.
Watu wanaenda mbali wanasema labda nyinyi mnaenda mnaosha na nyota ndio maana mnapendwa sana. Unajua, kazi zenu zinafunika sana. Yaani zungumzia Best Friend za karibuni hizo, Best Friend, Big Boss na Snake Boy ni kazi ambazo zimeenda juu mpaka sasa zinaongelewa na Tanzania nzima. Yaani Watanzania wote sasa wanachukulia serious kazi serious.
Kila kitu kina muda. Na muda wa Mungu ndo sahihi. Kama kuosha nyota, Clam mimi namjua muda mrefu, anataabika, anaaswa, anahangaika. Kwa hiyo kipindi hicho anachohangaika watu wa kuosha nyota hawakuwepo, au sio nyota tu, kuna wengine wanasema ana boost, wana boost hao hivi na hivi. Kwa hiyo waache waongee, ila kazi nzuri ndo zinaongea. Wao na wao wahangaike, watafute watu waoshe nyota, waone kama wataenda kama hivi. Issue ni kazi, sio kusafisha nyota.
Okay. Tulikuwa tunaona mwanzo mlikuwepo na Bravo, vile vile mlikuwepo na brother fulani naye mlikuwa mnashoot naye. Sasa hivi ni kama ni yeye amejitenga au ni nyinyi mmemtenga?
Bravo na mwingine nani labda? Ni Shadow au nani unasema?
Shadow.
Shadow, ya. Naweza nikasema kuna Shadow, Bailam, Bravo, ya. Hata naweza nikasema Kicheche. Hakuna mtu anayetengwa. Hapa kwa Clamvevo ni shule. Ushanielewa eh? Ya, unafundishwa, unaelekezwa, ukitoka hapo katumie elimu yako huko kwa watu wengine. Kwa unaweza kusema hiki ni chuo, hao wote walipita katika chuo, wameimprove, wamemaliza chuo, wakapata diploma, wenye degree wakapata, walokosa hata vyeti wapo. Kwa hiyo naweza nikasema hapa ni chuo, ni sehemu ya kupita. Hata mimi nipo, itafika stage na mimi nitakuwa na kampuni yangu, nitamiliki watu, sio kujitenga. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya kupita tu.
Zamani hizo, hata sasa hivi kuna baadhi ya watu wanachukulia sanaa kama ni yani ni sehemu fulani extra tu, yani kwamba bwana ukikosa cha kufanya si uende hata kuigiza igiza huko. Wewe unaweza ukawaambieje hao watu?
Kwanza mimi katika maisha yangu neno kuigiza igiza silipendi. Kwa sababu mtu akikwambia wanaigiza igiza, ya ni dharau tosha, dharau kubwa sana.
Wenzenu wanaigiza igiza
Naweza nikasema mtu anaongea hivyo hajui thamani ya sanaa nini au sanaa ina kitu gani. Sasa hivi ukasema Diamond anaimba imba tu, ushaelewa?
Na wewe unaimba imba kama wenzako akina Diamond.
Ya, ila kuna wasanii kweli wanaigiza igiza wapo, ila sisi katika geng yetu hatuigizi igizi. Tunafanya professional. Yaani sisi tunashuti kidunia. Soko letu sisi ndio maana tuna mashabiki dunia nzima, sisi tuna mashabiki kwa sababu tuna mitandao ya kijamii TikTok, Instagram, watu mbalimbali Uingereza, Ujerumani, Ubelgiji, Ufaransa, Uholanzi, Omani, wengi wanatusumbua na wengine wanataka Kenya ya, na wengine wanataka twende huko kwao.
Kenya.
Sema naomba tutakuja kuwatembelea, tunaweka mambo sawa kwanza ya. Kama mimi juzi kuna shabiki mmoja yupo Oman alitaka niende. Yaani alikuwa tayari kunitumia pesa kila kitu niende, ila nikasema ngoja kwanza tumalize Snake Boy alafu naweza nikaja. Ya, familia nzima inanikubali na nipenda, akasema njoo huku. Yaani ya, ni mashabiki pia wananipenda sana. Kwa hiyo issue ni kazi nzuri.
Tukiangalia labda hata level za sanaa mnayofanya, mmeanzia katika, kwa mfano Clam tumewahi kuongea naye akasema yeye ameanzia simu tu kawaida. Labda wewe katika kuanza kwako umeanzaje? Ndio umeanza moja kwa moja vifaa kila kitu safi, au na nyinyi mmeanzia kiugumu vile vile?
Mimi sanaa bwana, mimi uongo zambi, sijaanzia kwenye simu. Nimeanza kwenye kamera kwa sababu niliingia katika kundi tu la kuigiza, mnachanga muende mkashuti movie. Tuliendaga kushuti movie Kazimzumbwi huko. Tulitoka na mguu kutoka Chanika mpaka Kazimzumbwi, tulitumia takriban masaa 6 tunatembea njiani.
Mnatembea, mnaitafuta sanaa.
Ehe, tukafika kule movie yetu ilikuwa inaitwa Toala. Sasa ile Toala unajua tena tunacheza movie wazee, mimi nimekuwa mzee kwenye kijiwe cha kahawa. Umri wangu ulikuwa uruhusu, ila nikaweka kwa sababu kasi zilikuwa hazifai. Kwa hiyo mimi nilianza kuigiza na kamera, sio simu.
Vipi matokeo yake kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho kusema ukweli sanaa ilikuwa ngumu kwa kweli. Tunaenda katika makundi, tunachanga, tunadhulumiwa, viongozi wamepita huku wametoka, unakuta kiongozi kamtongoza mwanamke kwenye kundi, kiongozi mwenzie alikuwa anamtaka, basi kundi linavunjika. Sanaa za makundi zina shida sana mjomba.
Kumbe kuna mpaka mapenzi yanahusikaga.
Mapenzi yapo kwenye kazi. Unajua naweza nikasema kuna wasanii wengine haswa madada zetu wanaweza wakajua labda rushwa ngono ndio inaweza kufikisha sehemu fulani kikazi. Hapana. Unaweza ukatoa rushwa ngono tukakuweka sini ya kulia kulia ujui. Ushanisoma, lazima sisi tutakutoa japokuwa umetupa rushwa. Ushanisoma. Kwa hiyo mimi madada zangu wakaze buti. Hizi rushwa za ngono ni mtihani kwa sababu dakika za mwisho utatembea na madirector wangapi, utatembea na watu wangapi. Ya, kwa hiyo mapenzi yapo katika kazi.
Sasa nyinyi huwa mnafanyeje kuhakikisha kazi mnafanya vizuri hata kama mapenzi yapo, au ikiwezekana mapenzi yatengwe kabisa, au mnafanyaje fanyaje?
Sisi bwana, sisi hatujali mapenzi. Cha kwanza. Sisi timu yetu yenyewe inaitwa No Love. Ehe, ukija hapa kujikuta keki, sisi keki zaidi yako. Sisi tungekuwa tunaangalia mapenzi hata hapa tulipofika tusingefika. Sisi tunaangalia kazi, kama unatufaa sawa, ukileta ujinga ujinga piga pembeni, tunatafuta mtu mwingine anakava. Ya mapenzi, ukichanganya mapenzi kwenye kazi ni mtihani, japokuwa wapo watu wanaofanya hivyo, ndio maana mpaka leo hawaendelei.
Kwa ngumu kwenda.
Ya wapo.
Kwa kipindi wewe unapoanza labda ulikuwa na target nini kupata kwenye sanaa, na vipi kwa sasa hivi unavyoona umeanza kupata au bado unajitafuta?
Mimi katika sanaa naweza nikasema bado sijapata, ila sijitafuti.
Ulikuwa unalenga nini mwanzo unapoanza?
Mimi katika maisha yangu bwana, mimi nilikuwa natamani yani kwa hii Afrika nzima hii, yani nikifanya kitu pap, kama sasa hivi alivyokuwa level alikuwa nayo bosi wangu, akifanya kitu pap, ujue hiyo imeenda. Na mimi ndoto zangu ni hivyo, ifike stage nije kuwa hivyo. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana, kwa sababu nakaa na bosi wangu, naona anafanya nini, je, anaumiza kichwa vipi, stori zake zipoje. Kwa hiyo hapa nilipo sasa hivi na kaunta langu, yani kama Aslay lipo ndani, lina story kibao ambazo story hizo nikicheza watu watasema yes, katoka chuo, kama nilivyokuambia hapa ni chuo. Ya, kwa hiyo ndoto zangu nije kuwa msanii mkubwa, niajiri watu, niwe na production yangu, kampuni yangu kubwa, niwaajiri watu wengine pia napo wapate riziki, kwa sababu unajua naweza nikasema kama sasa hivi Clam labda ametuajiri sisi, na sisi tunapotoka tunapokuwa wakubwa ni chanzo cha kufanya vijana wenzetu kupata riziki na pia kuinyanyua nchi yetu, kwa sababu kuna vijana hawana ajira. Mimi nikitoka kesho nikiwa na kampuni yangu nitamwajiri huyu, nitamwajiri huyu, maisha yanaenda.
Aina ya sanaa yako unayofanya hasa ni ipi? Serious sana au comedy sana au tragic kabisa?
Mimi mwanzo nilikuwa comedian. Yaani serious nilikuwa siwezi. Yaani nakuja hapa kwa club nashukuru Mungu. Akakaa naye chini, nikakaa naye chini akawa ananiambia pita hivi, fanya hivi sasa hivi. Natisha. Yaani kwenye serious, ni hatari sasa hivi.
Hatari wewe.
Ya, ni hatari sana.
Okay, wasanii bana, imekuwa labda mkionyesha kwanza, ngoja. Vipi maokoto yapo?
Maokoto yapo ndugu yangu. Yapo tena mengi maokoto.
Kama anasema yeye bilionea kabisa.
Yaani kuna watu hawaamini. Kuna watu hawaamini kama Clam ni bilionea, ila uamini usiamini, kazi inaongea. Hao wasanii wengine wanasema sijui mimi nina toto view ngapi, mimi ndo bilionea kuliko Clam. Kazi zako mbona mbovu? Unafanya kazi za ovyo alafu unakuja kusema eti oh Clam hivi. Ah, bro, ukweli unaongea. Diamond mfano unakuja kusema sasa hivi mimi ni bilionea, huwezi kubisha. Ana geng ya watu, ameajiri watu takriban 50 au 100. Ndio kama Clam sasa hivi jinsi alivyo. Hapa kambi tupo watu kibao hapa, tunakula, tunalala, tuna maisha yanaenda, tuna survive. Ndio bilionea wenyewe huo.
Watu wanasemaga sasa kwamba wasanii bwana mna tabia fulani ya kujionyesha, alafu kuna muda mnaanza kusema mkiuma mnasema tuchangie. Hiyo wewe unaichukuliaje hasa kwa mashabiki wanaongea hivyo?
Yaani tuchangie hapo, sijakuelewa vizuri hapo.
Inatokea msanii alikuwa na pesa au yeye alikuwa anasema na pesa, ghafla anaumwa, alafu linaanza kupita daftari la michango.
Naweza nikasema mi hakuna msanii mwenye pesa ninayemjua akachangiwa. Hakuna msanii ambaye akasema mimi nina pesa. Hawa wanaosema wengine kuchangiwa, kusema kweli sanaa ilikuwa nafanya muda kidogo, na zamani sanaa tofauti na sasa hivi. Sanaa ilikuwa ilipi. Kwa hiyo hawa wanaosema tuchangie tuchangie, ni kweli pesa hakuna, kwa sababu sanaa ya zamani tofauti na sasa hivi. Hakuna mtu wa sasa hivi ni mtu ambaye akajivunia ni tajiri ana pesa. Na sio majivuno, hakuna mtu anajivunia kwa sababu viewers wanaongea. Kazi zinaongea. Mimi bosi wangu hajawahi kujivunia. Ila watu au Tanzania sasa hivi inajivunia kuwa na mtu anaitwa Clam. Ya Tanzania tunajivunia, sio yeye anajivunia.
Amejishtua mwezi huu bwana milioni 43. Wa kwanza Tanzania ujue, yani haijalishi kama kwa msanii gani au kwa vyovyote, iwe habari iwe nini, wa kwanza ni yeye.
Na wa kwanza yani sio mwezi huu, kwa sababu Clam sasa hivi naweza nikasema hata ana mwaka hajashuka pale katika top 10. Yaani yeye ndio kila siku pale kasimama juu tu. Hakuna komediani yoyote, msanii yoyote anayesogea pale. Na mwezi huu ndo kaua kabisa, katisha.
Tisha kweli.
Na sasa hivi jiulize, tupo kambi. Vyuma vinapanda kila wiki.
Na mpo serious yenyewe, hamnaga ile muda wa kupali kwamba mwezi huu tumepiga sana sasa tu relax kidogo.
Au hapo unapo relax na wewe ndo unashuka kaka. Ukisema ni relax sijui, yani hapo ndo unashuka.
Yaani kama baiskeli hakuna kushuka.
Hakuna kushuka, unanyonga tu. Pa, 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 pa. Na bado kwa sababu tuna vitu vikubwa zaidi. Kama sasa hivi waamini bilionea, kama Clam ni bilionea, episode inayofuata wataamini zaidi. Kwa sababu inataka ishtue kiprofessional. Kuna wasanii wakubwa hata wa nje ya nchi watakuwepo humo katika episode, ishaandikwa tayari, ipo imetulia. Kwa hiyo nina imani watulie, kazi zitaongea. Bilionea ataonekana kwa matumizi, sio kwa mdomo.
Amekubali sana upande wa uwekezaji katika sanaa yetu ya maigizo. Tunaona kama kitu alichokuwa anafanya kwa upande wa YouTube peke yake, kwa uwekezaji anaofanya, anafanya uwekezaji mkubwa sana. Labda nini hasa kinachomvutia mpaka anaamua kufanya uwekezaji mkubwa kama huo, kwa wewe ambaye upo jirani naye na umeshafanya naye kazi nyingi naye?
Kusema ukweli bwana, ukifanya kazi kila siku unapokuwa mkubwa, onyesha ukubwa wako. Watu wengi wanapofeli katika hizi kazi hizi, unakuta mtu mfano mwezi huu kapata milioni 2 kwa YouTube. Anachukua milioni 1.5 anaenda kuoa. 500,000 yeye anasema ngoja nitashuti YouTube. Ila ni ujinga. Sasa ile milioni 1 na 500,000 ile chukua iingize YouTube. Ila 500,000 hata ilobaki fanyia mambo yako madogo madogo. Hapo ndo watu wanapofeli. Bosi wangu mimi hata kama mwezi huu akitoa hata milioni 100, katika milioni 100 hiyo milioni 90 yote analegesha YouTube. Milioni 1 inayobaki ita survive. Kwa hiyo watu wengi kwenye kuinvest, wazungu wenyewe wanasema ya ndo hapo wanapofeli.
Kipara, na wewe una channel yako pembeni kwa ajili ya kazi labda unazofanya za binafsi?
Nayo na niseme toka nizunguluke katika mabosi wa mitandaoni, kama Mwenyezi Mungu atamjalia na atafika mbali sana, kwa sababu ni bosi ambaye anakuruhusu kuwa na channel yako, shuti, na muda mwingine anakuforce, mbona ushuti Kipara, posti, unafeli wapi? Ila wa mabosi wengine niliopita, ukiwa na channel tu ananuna, hataki uwe na channel kabisa. Ila mimi nina channel yangu inaitwa Kipara Vevo na anaposti kazi, nashukuru Mungu alhamdulillah zinaenda. Na sio mimi, crew yetu wote tuna channel.
Kila mtu unayemuona, Mwakatobe ana channel, Zumba ana channel, Mape ana channel. Kwa hiyo sisi wote tuna channel. Yeah.
Tunapomalizia labda nataka ongee na mashabiki wako kidogo hapa.
Mashabiki zangu bwana, mimi nawapenda sana. Kipara Vevo au Kipara Wanaman na akaunti yangu, mwende kwangu kule Kipara Vevo mkasubscribe, mkalike, mkacomment, mtakutana na kazi kubwa na bora zaidi. Ukienda katika chaneli yangu hakuna utofauti, yani una relax kama upo katika chaneli ya Clam Vevo, kwa sababu kasti za kule ndo zipo huku, story za kule ndo zipo huku. Kwa hiyo waende katika Kipara Vevo wataenjoy zaidi.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.